Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kuzungumza sasa hivi hapa muda huu leo ni jambo moja kuhusu Mwakasege, sawa? Mwalimu Mwakasege, jambo moja na ujumbe kutoka kwa mtu wa Mungu kwako, naomba mnisikilize, nisikilize vizuri, sawa? Mimi siegemei upande wowote, sawa, kwa mtu yeyote, sawa. Nabii wa uongo, mchungaji wa uongo, mchungaji wa kweli, nabii wa kweli. Ukija wa uongo unapigwa, ukija wa kweli unachukua kilicho chako, sawa, kilicho chema kutoka kwa Bwana, sawa. Kwa hiyo mimi sina umimi kwamba mimi ni mimi, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu ya Kristo yuko ndani yangu, sawa. Kristo ni pendo na anapenda watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watatu ambao Bwana mimi alinifunulia, sawa. Kama kuna wengine labda niwe nimewasahau, lakini watu ambao Bwana alinifunulia ambao ni watumishi wa Mungu kweli, wanaifanya kweli, na nabii mmoja, lakini bado sijapata sawa sawa sahihi, kwa sababu kuna jambo ambalo lilikuwa limetokea bado sijapata nini ni nini, sawa. Kuna huyu mchungaji Askofu Sylvester Gamanywa, sawa. Huyo ndo wa kwanza Bwana alinifunulia mtumishi wake. Wa pili alikuwa ni Askofu Gwajima, wa tatu ni Mwakasege, si ndio? Wote nyinyi, si ndio? Inawezekana kuna wengine nimewasahau. Ambao ni maarufu, sio? Ambao ni maarufu, lakini kuna nabii mmoja ndio bado sijanani sawa sawa. Kwa hiyo ukiachana hao ambao sio maarufu, nasemea ambao ni maarufu, sawa. Ni hao. Kama kuna wengine nje ya hao, au utajua wewe sasa. Mimi hao ndo Mungu amenifunulia kwa kiwango changu, sawa. Kwa hiyo tumeona habari za Askofu Gwajima, sawa, na Mungu amekuwa akinionyesha, sawa, kwa sababu mipango yote na mikakati yote ni Mungu ndiye anapanga, sawa. Kwa hiyo anawajulisha watu wake agano lake. Najua nataka kujuza, nataka kuongea nini kwa Mwakasege, sawa, kwa mtumishi wa Mungu. Ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu ni kwamba Mwalimu Mwakasege, sasa wakati wako au muda wako umeisha, sawa. Yaani umemaliza mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe. Mwakasege, baba yangu, ndugu yangu, tulio katika Kristo kwa pamoja, nasema tena, umemaliza mwendo salama na muda wako umeisha. Muda umeisha, muda umeisha wa kazi ya Bwana, kutumikia kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo tu, sina mengi wala hakuna kibaya chochote kile.
Taarifa tu kama taarifa zingine, sio mbaya, taarifa njema. Imebidi nizitoe ili upate kujua na ujue kabisa kwamba wote sisi ni watu wa Mungu na Mungu anatumia watu mbalimbali, japo wengine hawajulikani wala hawaonekani, japo wengine wamejificha hawajaanza. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi sote wana wa Mungu tulio katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amina.